Utoaji wa huduma za afya, lakini pia tunaangazia kwa undani sana uelewa kuhusiana na masuala ya rushwa katika sekta ya afya. Tunajua kwamba watoa huduma wanafanya kazi kubwa sana, na pamoja na wananchi ambao wanategemea huduma hizo, na wao pia wana nafasi kubwa ya kutoa mchango wao. Kwa hiyo tukaona ni vema wanapokutana hizi pande mbili wapate uelewa mpana wa masuala yanayohusiana na rushwa. Na SIKIKA kwa kushirikiana na TAKUKURU tukaona kwa sababu wao ndio wamebobea katika eneo hilo, basi tufanye kikao cha pamoja au mafunzo ya siku moja ambayo wao watayatoa ili kukuza uelewa kwa hao ambao watawakilisha.
Tukaribishe mgeni rasmi, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Mpwapwa, ili uweze kutufungulia mafunzo yetu ili washiriki waweze kufaidika na kile ambacho wanaenda kufundishwa leo. Karibu sana.
Lakini kwa leo nimeambiwa nije nifungulie kikao kama mgeni rasmi. Labda nilitaka kitu
Mgaya ni mnatoka Sikika.
Naitwa Dr. Upendo Mabongo, natokea Kibaha. Naitwa Dr. Flora Mnyiwa, natokea kituo cha afya Mima.
Naitwa Dr. Safia Sabini, natokea Pwaga kituo cha afya.
Naitwa Dr. Emmanuel Mbalai.
Macho. Kamati, msifumbie macho. Kufumbia macho ni matokeo ya umepokea rushwa au unataka kupokea nini? Na hao wanaitwa ni kupambana na kuzuia. Sisi mnanielewa? Kwa hiyo hayo mazingira unakuta daktari mwingine hatumii ile kompyuta. Ukimuuliza anasema mtandao unaenda kidogo kidogo. Lakini mimi ukiniuliza haraka haraka nikwambie rushwa hiyo. Anajenga mazingira ya nini? Ya rushwa. Barakoa. Kwa sababu wagonjwa wakiwa wengi wanakuja hapo hawahudumiwi vizuri, hawatoki katika muda unaotakiwa, wanasongamana, maambukizo ya magonjwa yanakuwa kubwa. Serikali mnaingiza gharama, jamii inakuwa na matatizo mengi, uchumi unaporomoka, tajiri hela kwa ajili ya kuwatibu, hela kwa ajili ya kununua madawa, lakini pia nguvu kazi kwa ajili ya kuzalisha inakuwa hivyo. Ni kwa sababu ya mazingira haya ya kufumbia macho.
Kuendesha mashtaka, na wale ambao watabainika kwamba wameshiriki vitendo vya rushwa basi wanachukuliwa hatua za kisheria, ikiwa ni pamoja na kulipa faini ama kifungo ama adhabu zote mbili kwa pamoja, faini na kifungo. Baada ya kuangazia hayo, ningependa nitoe tafsiri ya neno rushwa. Tunapozungumzia neno rushwa tuna maana gani? Ukiangalia kwenye maandiko matakatifu, naamini wote tulioko humu ndani ni waumini wa dini mbalimbali. Kama sio Mkristo, rushwa ni dhambi kama zilivyo dhambi nyingine. Yaani kama hivyo unavyo pengine ukafanya kosa la wizi, ujambazi, basi hata kosa la rushwa ni kosa la jinai. Na kama ni kosa la jinai, basi yule ambaye atathibitika kwamba ameshiriki vitendo vya rushwa atachukuliwa hatua za kisheria. Imetafsiri neno rushwa kwamba ni jina linalomaanisha fedha ama kitu chochote aghalabu chenye thamani anachopewa mtu mwenye madaraka ya kuhudumia jambo fulani ili aweze kutoa upendeleo au haki au kitu kwa asiyestahili. Kwa hiyo tunapozungumzia neno rushwa tuelewe kwamba haina tafsiri moja, lakini ukiangalia kwenye kamusi imetafsiri kwamba inaweza ikawa ni fedha ama kitu chochote aghalabu chenye thamani. Inawezekana mtu akapewa rushwa ya fedha, lakini wakati mwingine si lazima iwe fedha. Kumbe kuna wakati mwingine watu wanaweza akapewa gunia la mahindi, akapewa gunia la mpunga.
Mimi naitwa Dr. Flora Mnyiwa, ni mganga mfawidhi katika kituo cha afya Mima katika wilaya ya Mpwapwa. Katika mafunzo haya kuhusu rushwa nimejifunza mambo mengi, lakini kwa ufupi tu kama tulivyojifunza kwamba rushwa ni upokeaji au utoaji wa kitu kwa ajili ya kupata huduma ambayo hukustahili. Yaani unalipia zaidi ya kile au unaomba ili upate. Kwa hiyo sasa nimegundua kwamba rushwa imekuwa ni adui mkubwa wa maendeleo.
Kwa sababu mwananchi anapokuja kupata huduma hospitalini, kwa mfano, kwa sababu niko katika sekta ya afya, akahitaji huduma, lakini mimi badala ya kumpatia ile huduma stahiki nikamtoza kwanza kwamba toa kiasi fulani cha pesa, wakati ile huduma angetakiwa kuipata bure, huyu mgonjwa anaweza akashindwa kulipia kile kiwango cha fedha ambacho mimi nataka, ambayo tayari ni rushwa. Kwa akajikuta kwamba anakosa ile huduma, anaendelea kuwa mgonjwa, nguvu kazi kwa uchumi wa nchi pia unakuwa unaathirika. Kwa hiyo inaweza ikawa ni kwa mtoa huduma kama mimi, au inaweza yaani rushwa ikatolewa kwa mtoa huduma kama mimi au ikatolewa na mwananchi. Lakini kwa ufupi tu ni kwamba inapotolewa inaharibu nguvu kazi ya taifa na inafanya uchumi wa nchi kuzidi kushuka chini. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi wote watoa huduma na hata pia wananchi ambao ni wapokeaji wa hizo huduma tuweze kushirikiana ili kuweza kutokomeza rushwa.